Meneja bwana, kabla ya yote kulikuwa kuna hafla fulani hivi ya miaka 30 ya Bongo Flava. Tuliona bonge la show, watu ambao tulikuwa tushasahau waliperform, Mabaga Freshi, kina wale kina Chege Temba, kina Juma Nature, kina Fandesele, vitu kama hivyo.
Wasanii kama wote Bongo Flava wa zamani walikuwepo, LJD tu akuwepo, Professor Jize na wasanii wengine ambao sijawaona. Unajua maana halisi ya miaka 30 ya Bongo Flava. Unajua sio Bongo tunapenda kukurupuka sana. Ushasoma. Maana halisi, si ndio bana, ya miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu mdogo, wanatakiwa wakutane wasanii wote wa zamani. Awe mlevi, awe anakunywa gongo, awe chizi, asiwe chizi, maana yake mnakutana wote ambao umeanzisha ule muziki kuutoa chini mpaka sasa hivi hapa kina Harmonize, kina Diamond na watu wengine. Si ndio? Kitu kingine ambacho sijakipenda, si ndio bana? Show haikuandaliwa katika mazingira ambayo kama sisi tunavyofahamu. Na ndio maana kila siku mimi nitakwambia Harmonize, Diamond, Alikiba watawafunika sana hawa wasanii wa kawaida. Si ndio bana? Wanashindwa kutoboa tobo kwa wenzao wanafanya kitu gani? Tension show haikuwepo. Tunajua tu si miaka 30 na Bongo Flava, lakini mwisho wa siku ile tension haikuwepo. Yaani kama sijui kama unanielewa, yaani ile vurugu kwamba yani kabla wiki moja au wiki mbili mbele huku nyuma kila kitu kiko sawa. Sold out au sio bana? Matangazo mengi, media kibao, wale wasanii watakao wapige interview tofauti tofauti kwenye media tofauti tofauti kuleta ushawishi lile soko. Lakini mwisho wa siku kitu hakikuwepo. Nilitegemea naye Madia angewachukua wale wasanii kuwapeleka hata dukani. Kuna wasanii zamani kama kina Mr Blue hawavai kama sasa hivi. Mr Blue zamani alikuwa anavaa mabwanga, machepe nini fresh, yale mavazi itakuwa tumeone Mr Blue kavaa vile. Mabaga fresh atakuwa avai mabaga fresh. Yaani wale wasanii wote pigo zao za zamani itakiwa tuzione kwa mara ya pili tena. Lakini mwisho wa siku nimemwona Dudu Baya mchezo wangu amevaa modo au sio bana, akavaa nini? Yaani tunajua zile, yaani wasanii wamevaa hovyo kwa kifupi. Sina maana mbaya, lakini lazima wajitathmini. Kama kweli unathamini miaka 30 ya Bongo Flava, hii ni sentence mzito sana, msiichukulie poa ujue, kwa sababu wao ndo waanzilishi wa huu muziki mpaka hapo ulipofika, mpaka ndugu zetu na wao wapo, sio bwana? Kwa hiyo mimi kwangu mimi sikuona kabisa kama kuna kitu kipya kwenye ile tamasha ile siku. Okay, nikarudi tena upande wa pili nikatathmini kwamba Alikiba alienda pale, si ndio? Lakini Lady Jaydee sikumuona. Alikiba na Lady Jaydee nani anatakiwa awepo kwenye ile show? Kama Alikiba walimchukua kama mfalme wa Bongo Flava sawa, ili kwenda kupush ile show. Na kweli Alikiba alipush sana, kwa sababu hata mafans nimeona yani mwitikio mwingi ulitokea Alikiba alivyopanda na Dully Sykes.
Vibe
Si ndio bana? Haya, kwa nini mnamweka Dudu Baya mtu wa mwisho? What means? Ina make sense bro?
20%.
Yes. Dudu Baya unamweka aje kufunga show, mwisho wa siku amekuja kuharibu show. Sijui unanielewa, sijui nini kimefanyika sasa. Mnampa ya time dakika 2 dakika 3, unajua zile kwa sababu watu wako wengi, si ndio bana? Lakini Dudu Baya anakuja stejini kalewa, mguu mmoja uko mbele, mguu mmoja uko nyuma. Ile show kama kuna clip ina trend hadi mama alikuwa anaiangalia, yuko Ikulu, ushansoma. Maana yake Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Asia na dunia ilikuwa inaangalia ile show, si ndio bana? Kingine kilichokuja kunishangaza baada ya Dudu Baya kuingia stejini, Dudu Baya anakuja kutuletea mambo ya siasa. Miaka 30 ya Bongo Flava na siasa ni vitu vitu tofauti bro. Alafu unajua kabisa tumetoka kwenye vuguvugu la kitu gani hapa katikati. Unavokuja tena kutibua yale mambo unakuja kuwakosea mashabiki, na ndio maana hata Mwana FA mwenyewe alivyozungumzia kuhusu swala la siasa, uliona ukumbi ulivyovuka. Watu waliongea kutokana na vitu vingi. Si ndio bwana? Lakini mwisho wa siku nilishangaa kwa nini wamepeleka hivyo vitu. Na kama walipeleka hivyo vitu basi itakiwa tuvijue mapema. Kama miaka 30 ya Bongo Flava basi tunaenda kusupport kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Watu wakajua moja.
Hapo hapo meneja, yes. Kwa Dudu Baya nadhani hapa kuna msisitizo mkubwa kabisa bidi tuweze kuzungumzia. Cha kwanza kabisa Dudu Baya zile kauli zake zilikuwa ni tata kabisa, vitu kama hivyo, kama kuna namna fulani hivi alikosea kuweza kutoa yale maneno kwa ukubwa wake. Wewe kama meneja, fakti zako kwa kauli za Dudu Baya zile pale.
Dudu Baya anakuambia you better watch your back. Umeelewa sio? Your back. And issue ni kwamba Dudu Baya nimeona comment nyingi, mafans wengi wamemtukana hivi na hivi na hivi. Dudu Baya haiko sawa kisaikolojia. Mimi najaribu kuongea kila siku. Na mimi Dudu Baya mshikaji wangu huyo. Nampigia simu tunaongea fresh, hana shida. Dudu Baya hayuko sawa kisaikolojia. Sijui na nyewe hii Kiingereza naweza nikasema kwamba Dudu Baya yani kichwani mwake kama kuna msumari mmoja umechomoka. Yani hayuko sawa kama wewe kama ulivyo wewe. Na ndio maana hapa kuna interview yake nimetoka kuangalia hapa nakwambia yeye anakipenda keupe, keupe ndo mpenzi wake, sawa bana, keupe ndo maisha yake. Yaani keupe ndo kila kitu.
Sasa kama mtu anakuambia kabisa kwamba yeye kwenye maisha yake anapenda pombe, yani pombe kwake ndio kila kitu, ndio mpenzi wake, wewe unamwona mtu yuko sawa? Dudu Baya anapanda stage na anakuambia ameenda India kutibiwa, serikali haijamchangia hata 100. What means inakuja akilini? Umeenda India kutibiwa, si ndio bana? Hizo visa pamoja na vitu vingine vimetoka kwenye system ya serikali gani? Ya Nigeria?
Sema mamambas.
Ah, sio mamambazi, si ndio bana? Hivyo vitu hivyo, hizo document alizopewa mpaka akapanda ndege kwenda kule zimetoka kwenye serikali ya nani? Huyo mwana FA ambaye anamzungumzia kila siku kwamba anaenda kumchukua na gari anampeleka hospitali na gari azimi mafuta na anarudi na kila kitu. Mwana FA ipo kwenye sekta ya nani? Au ipo kwenye system gani? Si ndio? Mwana FA ambaye yeye ndo anasema anamsaidia toka anaumwa mpaka pale alipo. Si ndio bana? Mwana FA yuko wapi? Au ajionyeshe Mwana FA kwamba mimi nilimpeleka India au mimi nilimpeleka fulani. Mbona hajaongea wale mpeleka India? Wale mpeleka India moja Mwana FA yupo na ndo mtu ambaye Mwana FA anadili sana Dudu Baya kuanzia chakula, malazi na kila kitu. Mwana FA anakomaa sana mshikaji na mwenyewe anaongea, sio mimi. Yaani hapa nanukuu yeye alivyoongea kwenye interview zake. Kishasoma. Sasa unakuja kutuambia kwamba ameenda kutibiwa India, serikali haijakuchangia hata 100. Operation kuanzia saa 1 mpaka saa 10. Jamani, hivi kweli nyinyi mnaona iko sawa hiyo? Kwa hiyo kuna muda mwingine mnataka muache tu. Na ndio maana kwanza nimependa hichi kitu. Toka alivyozingua ile siku, akaambiwa ombe samani. Asubuhi akasema mimi siwezi kuomba samani. Sawa bana. Wamemwataki mpaka sasa hivi. Na mimi nimependa kuanzia sijui, yani nadhani nikasema kwamba shirika, yani serikali fulani au shirika fulani kitu fulani, wale ambao wakitaka kumwataki labda aweza kumkamata kwa maana aliongea, si ndio bana? Nimeona hicho kitu watu hawana mpango nayo. Iko kitu kwanza nimependa. Haiko sawa yule, wewe unaenda kumchukua unaenda kumweka wapi? Ushasoma? Yaani Dudu Baya unamchukua unampeleka wapi? Anatukana kila siku. Dudu Baya kwa upande wangu mimi anachokizungumzia kuhusu upande wa upinde. Nikisema hebu nipunguze maneno makali, nikisema aliongea yeye maana yake ni upinde, si ndio bana? Upande ule Dudu Baya kwa sentence yake na maneno yake na maono yake, mimi nikimsikiliza Dudu Baya ana kitu.
Ana point.
Ana point kabisa. Ila je, point yake anaiwasilisha vipi? Shida ndio iko hapo. Lakini Dudu Baya anatakiwa awe hata balozi wa mambo yale, kwa sababu ana uwezo wa kukemea vile vitu na ana maneno mazuri ya kuzungumza. Ila tu ujumbe wake anaufikisha katika sentence ipi au hali gani? Ushasoma? Ita media. Si ndio bana? Ziwe 5 6 jamani, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kuna haja hivi. Yaani unajua hata ile mashirika yana uwezo kukuchukua kuona yes, huyu jamaa ana akili, hebu tumchukue tumpe ubalozi. Wangapi wanachukua ubalozi hapo wajinga wajinga tu, yani kwenye vitu ambavyo havieleweki. Ushasoma? Kwa hiyo kwangu mimi Dudu Baya haiko sawa kisaikolojia, lakini tukienda kwenye ukweli, kwenye ile analozungumzia ambaye yeye kila siku yeye anawaza hilo swala. Yuko vizuri. Yaani hilo yuko vizuri. Na nimetoka kumpigia hata juzi tuna mablaza yeye. Sawa vitu vingine sawa, sawa vyote, lakini hili wewe uko vizuri. Na ndio maana nimeona hata kina Ally Kamwe, akina Lwata ni nani sio kina nani. Yaani wanamsupport na ni kweli hivyo vitu vipo. Baada ya hapo, baada ya kwenda kwenye miaka 30 sijui ya nini ya show yao, siku ya pili ya tatu inafanyika party pale ya upande fulani ya bi mkubwa fulani, si ndio bana? Baba Levo ambaye ni mbunge wa Kigoma alishika maiki akamuuliza yule mchizi, sijui mchizi, sijui ni mwanamke, sijui ni mshikaji, mimi sitaki kujua. Ila nimeona ni kitu cha aibu kabisa, nikasema yes, Dudu Baya ana point basi, kama ndio hivyo mnamtukana vipi? Nani mheshimiwa Baba Levo mapua kama mimi anamuuliza yule mchizi, si ndio bana, wewe uko sawa kweli? Yaani Baba Levo mwenyewe anajishtukia yule mamba, anamwambia wewe uko sawa kweli? Niko sawa. Sasa mimi nimeshtuka ile sauti sasa. Uko timamu? Niko timamu. Una demo? Yule akajibu, kwani hapa tumekuja kufanya interview? Mwangalie yule mchizi alivyo. Sasa yani kwa nini Dudu Baya hapo ana point? Kuna muda tunajaribu kuficha ficha vitu kwa sababu ya kuogopa vitu fulani, lakini nyinyi waandishi na sisi hapa lazima tukemee hivi vitu. Ni vitu vya ajabu kabisa, ni vitu vya kifilauni. Yani hatutakiwi kuwa navyo na kuvilea. Mimi leo hii hapa sikuficha. Mimi nikishamuona mtu ana tabia kama zile, mimi nakukataa. Oya, mimi mwanangu kutoa hata masikio kawaida. Yani mimi siwezi kukaa na watu wa ile, yani siwezi kukaa na watu wa aina ile hata siku hiyo moja. Ushasoma, kwa sababu mimi najitambua, najielewa. Siwezi kukaa na upinde hata siku hiyo moja. Hata nikisikia tu hapa bana kuna mtu anakuja kuja, nitamblaza kama inawezekana shika hichi huyu atembee. Ushasoma. Lakini mwisho wa siku Dudu Baya alivyoongea vile amkumuelewa. Mkaja kumuelewa siku ambayo Mwambino anafanyaje pale? Alafu sasa mbaya zaidi nilichomuona nani Baba Levo naye sometimes sijui kama hayuko sawa. Wewe unamuona kabisa huyu mtu hayuko sawa. Na unamjua vizuri yule mwamba ni mtu aina gani. Si ndio bana? Anamuuliza wewe si unamvisha bosi wangu. Tukisema kwamba Mwambino amezungukwa na watu fulani mnatukataa, mnatuona sisi tunaongea sana, tuna chuki. Amezilisha mwenyewe ile siku.
Kumbe yule ndo designer wake anayemvisha Mwambino. Hivi kweli kweli Mwambino naye iko timamu kweli? Hamna watu, hawakina Kadinda kazi zao nini? Kuna yule Mwarabu mwingine yule sijui nani anamuita nani sijui. Wao si ndo watu yani Yes, unaenda kumchukua kijana kama yule begi amshika hivi.
Fashion.
Ile siku nilicheka, unajua mimi nilitoa kabisa nikamwambia oya, hebu toa tuende na maisha mengine. Hatuwezi kuangalia ujinga kama huo. Kwa hiyo Dudu Baya yuko sawa kwa hili. Hivyo vitu vingine mimi siwezi kushare naye story. Sawa bana. Lakini kwenye swala la upinde, si ndio bana? Dudu Baya yuko sawa kwa sababu hao watu na mwenyewe anakuambia kabisa kwenye ile siku ya miaka 30 ya show alienda ametoka chumbani, si ndio bana? Pale wanasema nini? Linini? Nini? Reception, si ndio bana? Ehe. Kaondoka, alivyorudi amemkuta Gasho kachili pale. Si ndio bana? Akauliza, why? Si ndio bana? Mbona nimeondoka tu kidogo tu, si ndio bana? Amekuja mtu, yani wale watu ambao yeye hawataki, si ndio bana? Kwa muda ule ambao alikuwepo hayupo. Lakini alivyoondoka tu sijui kaenda kunywa maji, juisi, alivyorudi kamkuta mkushi katulia. Umeelewa sijui? Nani huyo? Dudu Baya, na nukuu. Na aliongea mwenyewe, si ndio bana? What means? Na alishaongea kwamba pale hatutaki watu wa aina hiyo. Lakini sasa wale hawakwepeki. Hata ufunge geti mpaka juu, show iandaliwe hapa, watapita tu. Kwa sababu kuna watu wao, kuna vibopa vyao, na ndio maana Dudu Baya anakemea hivyo vitu. Na inawezekana vile vile Dudu Baya ameshachunguza, si ndio bana? Na yani labda Dudu Baya ana system yake ambayo inampa taarifa. Si ndio bana?
Mkemia mkuu.
Yes, na sio kumpa taarifa. Dudu Baya kwenye muziki wa Bongo Flava anaujua vizuri, yani anawajua watu vizuri. Si ndio bana? Kwa hiyo kwangu mimi Dudu Baya kwa hili tumpe sikio. Kwa hili hapa wale jamaa wetu wale tumpe sikio, tusimtoe akili. Na mwisho wa siku Dudu Baya anakuambiaje? Kama mimi, si ndio bana, nitashindwa kukemea, nani atakemea? Ndio yale yale na kutolea mfano. Unakumbuka miaka kipindi kile, nakumbuka sijui cha Kikwete, sijui cha Magufuli, si ndio bana? Diamond aliimba nyimbo Nikae Kimya,
Nikae kimya, Mabomu.
si ndio? Ehe, mabomu. Achana nini? Achana Siongee sijui kwa mambo ya kisiasa siasa, sijui uchaguzi, sijui CCM na hao upande wa pili, sijui nini, sijui maelewa, sijui.
Siongee.
Mwamba akasema ongee. Sasa wewe kwa hiyo unatuambia sisi wewe uongee. Wewe ndio kioo cha jamii. Si ndio bana? Uko pale kwa sababu ya fact za kwetu sisi. Si ndio bana? Unachokifanya ndicho ambacho wewe unaona usanii wetu. Wewe ukinunua kofia imeandikwa Diamond, watu wananunua. Maana yake nini? Ni kioo cha jamii. Yeye anasema siongei. Roma hajaja juu. Neo Mitego hajaja juu. Roma mwisho wa siku iko wapi? Neo Mitego iko wapi? Neo Mitego ya kuimba wapo? Kuna viongozi wanakula steam hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku akamkamata. Ilikuwa hapo nakumbuka? Ilikuwa Morogoro anaenda kupiga show. Ikapigwa phone kwa Magufuli. Bana marehemu Mungu amlaze mahali. Alisema hivi, mtoeni, mleteni Dodoma, nataka niongee naye. Alafu aongeze ongeze vitu vingine hivyo hivyo. Yaani hivyo asivitoe, aongeze vingine. Maana yake ni kwamba John alishajua kwamba wapo hawa watu wanaotumia hivi vitu, kwani ni uongo? Issue ni kupeleka sauti kwa watu fulani tukajua nini kinachoendelea. Ushansoma? Sio, unanielewa? Ndio tunarudi sasa kwenye point yetu ya msingi. Umeelewa? Tumpe sikio Dudu Baya. Full stop. Mimi binafsi yangu namkubali mshikaji. Kwa hili hapa hata mimi niko tayari kupambana naye. Fresh tu. Ushansoma, lakini mwisho wa siku Dudu Baya naye anavyokaa mitandaoni ile sijui nini kupigwa sijui nini sijui nini sijui nini sijui miti sijui nini. Sasa zile ndo zinamtoa nini mchezoni. Kuna sentensi unazitoa sentensi kwenye maneno makali unazileta kwenye maneno fulani hivi amazing, yani kiasi kwamba mtu atafakari kulijua hilo swala. Umeshanielewa? Lakini kwa upande wa Dudu Baya brother wangu mimi namkubali kwa hili. Ila show ya miaka 30 ya miaka 30 ya Bongo Flava sio kwangu mimi tu. Kwanza show yenyewe haija trendi. Sawa bana, sijaona media tofauti tofauti wameposti kwa sababu vimefanyika vitu vya ajabu ajabu. Si ndio bana? Sijaona media kubwa kubwa zimezungumzia ile show. Kama show ameenda Dudu Baya. Ehe, kitu kingine ambacho nimeona Dudu Baya yuko sahihi. Si ndio? Kwa nini Dudu Baya anasema kwamba kuna baadhi ya media zilishindwa kuonesha ile tukio, walitaka Dudu Baya jina lake likatwe? What means? Yaani kwa nini Dudu Baya akatwe kwenye ile show? Na kweli ukiangalia ile show zimeonyeshwa kama sikosei ni media mbili. Hivi kweli show ya miaka 30 ya Bongo Flava inaonyeshwa sinema zetu? Kweli? Alafu tukiongea unasema Shikita na sijui Lingano anaongea sana. No. Miaka 30 ya Bongo Flava, na kuulizeni nyinyi waandishi wa habari. Hii show kweli ya kuonyeshwa sinema zetu? Na kuna channel nyingine inaitwaje ile sijui ile. Kwa channel moja ilionyesha ambayo hata mvuto haina. Sinema zetu tunajua kabisa sijui kina Kikala, sijui kina nani, kina nani, kina nani, maisha yanaendelea. Si ndio bana? Kuna media ambazo zenye mvuto, Clouds, EFM, Channel 5, sijui nini, sijui nini, sijembe na jembe, sijui nini, sijui nini nini. Zote hizo ulishaona wameonyesha. Ulishaona asubuhi wamekaa kwenye media wakaanza kuizungumzia ile show. Kwa sababu gani? Dudu Baya anavyodai ni yeye.
Manake Dudu Baya yeye ndo amejaribu show na anakwambia kabisa, mimi waandaaji nilishawaambia ya kwamba pale ile show kwangu mimi binafsi nitaenda kuongea hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa baadaye nikaja kujua kabisa, ndio maana Dudu Baya kumbe ulimweka mwishoni, kwa sababu Dudu Baya akitaka kufanya mambo yake mapema na alishawaambia, sio bwana? Kwa hiyo wale waandaaji wakaona sio mbaya, subiri kwanza amalize hawa, huyu jamaa ndo aje kufanyaje kumalizia jambo lake. Na naweza nikasema kwamba kama nilivyoongea mwanzo kwamba kwa nini Dudu Baya ulimweka mwishoni, lakini Dudu Baya alivyokuja kuzungumza kwamba wale waandaaji alishawaambia kwamba atazungumza yale mambo, nikajua ndio maana wale waandaaji washakuwa na basi sawa, wewe fact zako utaongea mwishoni baada ya watu wote kupanda. Kwa ile kitu walifanya sahihi, umeshanielewa? Walipanga fresh, kwa sababu yeye alishaongea kabisa kwamba lazima nitaongea na kumkata hawezi kumkata.
Okay.